IHEFU yafunguka sababu za kumtimua kocha. Story imeandikwa na Julius Richard na Len Sau wa Sports Extra Dar es Salaam na kusomwa kwako na mimi Mercy Macha wa Global TV. Baada ya IHEFU Sports Club kuachana na kocha wake mkuu Maka Mwalwisi, katibu mkuu wa timu hiyo Zagalo Chalamila amesema matokeo mabaya ndiyo amewafanya kufikia uamuzi huo. IHEFU ambayo msimu huu inashiriki ligi kuu bara kwa mara ya kwanza imekuwa na matokeo yasiyoridhisha ambapo katika mechi 5 ilizocheza imeshinda 1 na kupoteza 4. Inashika nafasi ya 17 ikiwa na pointi 3. Chalamila alisema sababu za kuachana na kocha huyo ni mfululizo wa matokeo mabaya ambapo tulikubaliana kuwa endapo itafanya vibaya tutavunja mkataba. Aliongezea kuwa tunaomba mashabiki watulie kwa kipindi hiki ambapo tupo katika mchakato wa kumtafuta kocha mpya ambaye atachukua nafasi ya kukinoa kikosi chetu. Ikumbukwe kuwa kocha huyo ndiye aliyepandisha daraja IHEFU kutoka ligi daraja la kwanza hadi ligi kuu bara.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika ya Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China. Nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.